Unakutuma. Umeona kwenye huyo mama naishi? You can cry. Nyakwara amelia mpaka imemfika hapa. Umejua kwenye mama Otuoma anaishi? Ghetto. Mama Otuoma anaishi kwa matope, kwa ghetto, na mmekataa tuende live huko. Anaishi kwa matope. That mother, huyo mama ameteseka ya kutosha, na msikuje mniambie kitu. You can't. You idiot. Ama umelipwa mali safi? Umelipwa. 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 Mbona ananitusi? Mbona ananitusi? Mbona ananitusi? Hebu wacha niweke hizi comments off. Comments. Malisafi can never dare me. I was not in that plan. That idiot. It can never. Mbona ananitusi mimi? Mbona ananitusi? Nimemfanyia nini? Mbona huyo mjinga ananitusi? God. I am stressed, karibu hata nipate ajali. I'm so stressed. Nikifika kwa nyumba, Malisafi amefungua nyumba, nini ananiita malaya. Nimeenda kunini chai huko. Malisafi, stay away from me. Stay away from me. Mwache kunipigia simu. First of all. Alafu mwenye punda. Boscan, wewe ndio unaweza onge kimunyanyi sana. Ananitusi nimedu. Nani amefungua hizo comments za ujinga? What do you know? What do you know? Unajua nini wewe mwenye punda? What do you know? What do you know? You comment section.
Cindy, relax. Cindy, nimekuja.
Mkienda huku mwambie.
Cindy. Cindy, relax, nimekuja lawyer wako, relax. Relax kidogo tuongee. Najua umeumia. Najua
Mbona nani anani nini?
Subiri relax kidogo, mimi niko kimbikimbi, nimetoka kwa mali safi, nimekuja hapa kwako.
Mbona anata
Mimi kama lawyer wako naomba unisikilize sasa Cindy.
hizo comments? Watu wamenipigia simu, Malisafi anakutusi, Malisafi anakutusi.
Em, vuta kikombe cha Subiri.
Nimemfanyia nini sahi?
Au ni waongo wanataka kukuunganisha Cindy. Mimi si ndo lawyer wako. Naomba
Ati si nimekuwa hiyo live. Si
chukua maji, chukua kikombe cha maji kwanza tuzungumze nikueleweshe.
Oh.
Kunywa maji baridi kidogo. Kunywa maji kidogo. Mara tatu. Shusha hasira. Kunywa maji ni
Haizi ni address. Mimi sijaingia live ni Boscan, nimeingia live kuanzia asubuhi.
Cindy, Cindy, na I know najua kila kitu. Mimi siingii live, ninafuatilia live za watu wote. Unajua mimi ni mgonjwa kwa sasa.
Sijaingia, mbona naingia live akinitusi?
Ameongea maneno haya yafuatayo.
Yeah.
Amekuzungumzia, amezungumza kuhusu wewe na Koloni na Nyakwara. Unaelewa? Lakini hajatukana matusi ya kwamba oh sijui namna gani.
Yeah.
Hapana. Kuna watu wanataka kugonganisha. Cindy, kumbuka ni matanga ya Recho. Otuoma ameshaondoka. Mungu amekupeleka pale kama shahidi, umeona kila kitu. Sio usionge, sio muda wa sasa hivi wa kuleta drama kwenye matanga Cindy, wa kuzungumza
Yeah. Na sijaongea mimi. Nimenyamaza. Na mbona yeye anafungua? Imagine sisi tumetulia.
Cindy, kwa mfano.
Tumetulia. Yeye anatufungulia live. Mara nani Boscan tumeenda pale. Acha nikuelezee. Kitu imefanyika. Tumekaa. Nimeenda after meeting. Mimi, Collins, Nyakwar na Jennifer. Chicha ilikuwa. Tukakaa pale ndani. Tukasalimia mama Otuoma tukipiga story. Sitaki kuongea, acha ikae.
Aha, ina maana nyinyi ndio mlikuwa mnazungumzia kwamba mumemfuata mama Otuoma kumuongelesha. Ni wewe kumbe.
Mimi hata mama Otuoma nilimuona jana, si hata leo. Jana tukiwa mochari, ni mara ya kwanza kumzungumza na yeye.
Basi
Watu wakaanza kusema ni aibu, ni aibu. Hapa ndio mama Otuoma anaishi. Ni mimi ndio nilisema ama ni hao?
usimzungumzie huyu mama. Cindy, Cindy,
Mimi nilikuwa hapo jana, niliingia live nikianza kusema mama Otuoma anaishi hivi na hivi.
okay.
Nilisema sikuongea anything, nilishughulika na shughuli zangu.
Sikiliza, nisikilize Cindy. Haya basi nisikilize mara moja, one time nitashuka. Cindy, yule mama amempoteza mtoto wake ambao ni Otuoma, ni mtoto wake, ni damu yake. Sasa unapokuja live, wewe ndio unajua Cindy, Mungu amekupeleka pale, umeshuhudia kila kitu. Sio kila kitu katika maisha unachokishuhudia lazima uzungumze. Vingine vibaki kama siri yako. Kwa mfano umekuja hapo, umeona mama Otuoma anapoishi. Sio vizuri kuja kuzungumza mbele ya watu kwamba anaishi ghetto, anaishi namna gani. Ni kumdhalilisha na kesho utaenda matanga na si maajabu yanaona hizi mambo zinaendelea kwa mitandao. Cindy, sometimes tunataka tuangalie na jicho la mbali. Mali safi amekutukana ndio.
So, mimi sijaongea, acha nikwambie Boscan. Mimi niliongea jana. Sikuongea. Collins ameingia hapo. Venye ameshaingia akasema Collins ndiye aliongea, sio hata mimi. Mnajua Collins vizuri.
Akaanza kusema Mama Otuoma anaishi hivi na hivi na hivi. Hii maneno lazima tupeleke mtandaoni. Mi nilikuwa nimetulia hapo. Hakuna kitu nilisema. Anaishi hivi na hivi, lazima tusaidie huyu Mama Otuoma atoke kwa hii hali. Hivyo ndio Collins alisema, sio hata mimi niliongea. So mbona Malisafi ananitaja hapo ndani?
Ndio maana nasema sasa unatakiwa upigane vita na Malisafi, usimuinvolve Mama Otuoma au Otuoma au nani au Recho. Pigana vita na usimuingize huyu mama anaishi ghetto, sio na amepoteza mtoto wake, sio muda wa kumzungumzia.
Yeah, mi Rachel nao hata siwezi muongelelea.
Hebu fungulia majirani wazungumze chini ya maji hapa. Fungua comment, haina haja kuwafunga watu midomo.
Na wafunga. Mi haezi niletea. Mimi hakuna makosa ni am God sent to that family.
No, Cindy, Cindy.
I am God sent. I am God sent to that family. Ndio maana Mungu alininini nikaende huko. Otuoma kufe nikiona. So Collins, you have nothing to say. Nani? Malisafi. Malisafi you have, amesema nini kunihusu? Mi nimepigiwa tu simu. Huyo kuma, huyo matako, huyo takataka ghasia amesema nini kunihusu kwanza? Nikianza kuongea, I respect Rachel. Rachel, we nakuweka kando. I respect you so much. Nimekuweka kando. I will never talk about you. So ni familia Otuoma tunaongelelea, not Rachel. I was God sent there and I have not talked. Hakuna blogger amesha tap tap the screen 100,000 likes, naanza kuongea. Ng'ony punde. First of all, why Bansi anasema tusiende live huko? Nauliza tu hiyo tu guys, why Bansi doesn't want us to go live in Otuoma? Wanagopa aibu. Acha tu niseme nitoke. Wanagopa, mbona wataki tuende live kwa kuna Otuoma? Umeona kwenye huyo mama naishi? You can cry. Nyakwara amelia mpaka imemfika hapa. Umejua kwenye Mama Otuoma anaishi? Ghetto. Mama Otuoma anaishi kwa matope, kwa ghetto, na mmekataa tuende live huko. Anaishi kwa matope. That mother, huyo mama ameteseka ya kutosha, na msikuje mniambie kitu. You can't. You idiot. Ama umelipwa Malisafi? Umelipwa. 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 Mbona ananitusi? Mbona ananitusi? Mbona ananitusi? Hebu wacha niweke hizi comments off. Comments. Malisafi can never dare me. I was not in that plan. That idiot. He can never. Mbona ananitusi mimi? Mbona ananitusi? Nimemfanyia nini? Mbona huyo mjinga ananitusi? God, I am stressed, karibu hata nipate ajali. I'm so stressed. Nikifika kwa nyumba, Malisafi amefungua nyumba, nini ananiita malaya. Nimeenda kunini chai huko. Malisafi, stay away from me. Stay away from me. Mwache kunipigia simu. First of all. Alafu ng'onye punda. Boscan wewe ndio unaweza onge gimunyanyisa sana. Ananitusi nimedu. Nani amefungua hizo comments za ujinga? What do you know? What do you know? Unajua nini we ng'onyi punda? What do you know? What do you know? You comment section.
Cindy, relax. Cindy, nimekuja.
Mkienda huku ng'onyi piek.
Cindy. Cindy, relax, nimekuja lawyer wako, relax. Relax kidogo tuongee. Najua umeumia. Najua
Mbona nani anani nini?
Subiri relax kidogo, mi niko kimbikimbi, nimetoka kwa Malisafi, nimekuja hapa kwako.
Mbona anata
Mimi kama lawyer wako naomba unisikilize sasa Cindy.
hizo comments? Watu wamenipigia simu, Malisafi anakutusi, Malisafi anakutusi.
Hebu vuta kikombe cha Subiri.
Nimemfanyia nini sahi?
Au ni waongo wanataka kukuunganisha Cindy. Mimi si ndo lawyer wako. Naomba
Ati si nimekuwa hiyo live. Si nime
chukua maji, chukua kikombe cha maji kwanza tuzungumze nikueleweshe.
Oh.
Kunywa maji baridi kidogo, kunywa maji kidogo mara tatu, shushia hasira, kunywa maji ni
Hizi ni address. Mimi sijaingia live ni Bosca, nimeingia live kuanzia asubuhi.
Cindy, na I know, najua kila kitu. Mimi siingii live, ninafuatilia live za watu wote. Unajua mimi ni mgonjwa kwa sasa.
Sijaingia, mbona naingia live akinitusi?
Ameongea maneno haya yafuatayo. Amekuzungumzia, amezungumza kuhusu wewe na Koloni na Nyakwara. Unaelewa? Lakini hajatukana matusi ya kwamba oh, sijui namna gani.
Yeah.
Hapana, kuna watu wanataka kugonganisha. Cindy, kumbuka ni matanga ya Recho. Otuoma ameshaondoka. Mungu amekupeleka pale kama shahidi, umeona kila kitu. Sio usionge, sio muda wa sasa hivi wa kuleta drama kwenye matanga Cindy, wa kuzungumza
Yeah. Na sijaongea mimi. Nimenyamaza. Na mbona yeye anafungua? Imagine sisi tumetulia.
Cindy.
Tumetulia.
Sasa kwa mfano
Yeye anatufungulia live. Mara nani Boscan tumeenda pale. Acha nikuelezee kitu imefanyika. Tumekaa. Nimeenda after meeting. Mimi, Collins, Nyakwar na Jennifer Chicha ilikuwa. Tukakaa pale ndani, tukasalimia mama Otuoma tukipiga story. Sitaki kuongea, acha ikae.
Aha, ina maana nyinyi ndio mlikuwa mnazungumzia kwamba mumemfuata mama Otuoma kumuongelesha. Ni wewe kumbe.
Mimi hata mama Otuoma nilimuona jana, si hata leo. Jana tukiwa mochari, ni mara ya kwanza kumzungumza na yeye.
Basi
Watu wakaanza kusema ni aibu, ni aibu. Hapa ndio mama Otuoma anaishi. Ni mimi ndio nilisema ama ni hao?
usimzungumzie huyu mama Cindy, Cindy,
Mimi nilikuwa hapo jana, niliingia live nikianza kusema mama Otuoma anaishi hivi na hivi.
okay.
Nilisema sikuongea anything, nilishughulika na shughuli zangu.
Sikiliza, nisikilize Cindy. Haya basi nisikilize mara moja, one time nitashuka. Cindy, yule mama amempoteza mtoto wake ambao ni Otuoma, ni mtoto wake, ni damu yake. So unapokuja live, wewe ndio unajua Cindy, Mungu amekupeleka pale, umeshuhudia kila kitu. Sio kila kitu katika maisha unachokishuhudia lazima uzungumze, vingine vibaki kama siri yako. Kwa mfano, umekuja hapa umeona mama Otuoma anapoishi, sio vizuri kuja kuzungumza mbele ya watu kwamba anaishi ghetto, anaishi namna gani, ni kumdhalilisha, na kesho utaenda matanga na si maajabu yanaona hizi mambo zinaendelea kwa mitandao. Cindy, sometimes tunatakiwa tuangalie na jicho la mbali. Mali safi amekutukana, ndio
So, mimi sijaongea, acha nikuambie Boscan. Mi niliongea jana, sikuongea. Collins ameingia hapo, venye ameshaingia akasema Collins ndiye aliongea, sio hata mimi. Mnajua Collins vizuri. Akaanza kusema mama Otuoma anaishi hivi na hivi na hivi, hii maneno lazima tupeleke mtandaoni. Mi nilikuwa nimetulia hapo, hakuna kitu nilisema. Anaishi hivi na hivi, lazima tusaidie huyu mama Otuoma atoke kwa hii hali. Hivyo ndio Collins alisema, sio hata mi niliongea. So mbona Malisafi ananitaja hapo ndani?
ndio maana nasema sasa unatakiwa upigane vita na Mali Safi, usimuinvolve mama Otuoma au Otuoma au nani au Recho.
Cindy,
Pigana vita na
Ya, mi Rachel nao hata siwezi muongelelea.
usimuingize huyu mama anaishi ghetto, sio na amepoteza mtoto wake, sio muda wa kumzungumzia.
Cindy,
Hem, fungulia majirani wazungumze chini ya maji hapa, fungua comment, haina haja kuwafunga watu midomo.
Ah, na wafunga. Mi haezi niletea.
Cindy. No, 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 Cindy, Cindy, Cindy,
Mimi hakuna makosa niko nayo. Hata jana niliendea huko, sikufungua live kuanza kusema venye wanaishi.
Cindy,
I did not because I respect that.
Cindy, Cindy, winja, winja, tafadhali. Cindy, jana tulikuwa na nyinyi huko.
Yeah.
Sawa, Mali Safi ameongea. Mimi niko na request yako tu moja. Cindy, si topic tu hii topic tuishie hapo.
Yeah.
Wachana na Mali Safi. Wewe unajua Mali Safi ni nani? Wachie tu hiyo story hapo tafadhali. Wachie tu at that level. Wachie hapo asai, tafadhali asai. Nimepanda tu hapa juu kukuomba. Wachana na Mali Safi aongee. Wewe unajua Mali Safi si mara ya kwanza kuchambana na bado
Mali Safi Chinedu namwambie Mali Safi akipigana apigane na Collins. Namuomba.
Aya, sawa basi ishie hapo.
Namuomba apigane na Collins, sio mimi.
Ishie tu hapo. Nakuomba nani? Nakuomba Cindy.
Okonya donjo live tochako wacho chieth about an.
Sawa, ishie tu hapo asai.
Si nimemuwatch kuanzia nimedrop akina Nyakwar mpaka kwa hii nyumba.
No, no, no. Ishie tu hapo nani Cindy. Tufanya kitu kingine, we piga mboka yako kama ni mboka, fanya cheza game, wachana na hiyo story, ishie hapo. Tafadhali tu.
Usipandishe watu kwa discuss hiyo mambo. The more una discuss, the more mwambie awache. Sawa, hata tunampigia simu.
Hakuna venye naweza tu, hakuna venye tunaweza enda kuomboleza na family alafu anakuja kututusi sisi wote. Yeye ni nani?
Hebu tulia.
Ama so anataka tuseme ukweli. Sisi wote. Malisafi anataka tuseme ukweli, si ndio?
Wa?
Wewe ngoja uone kesho kitaeleweka.
Mwachane na hiyo story yake.
Kesho kitaeleweka.
Simwachane na hii story.
Hakuna story tunaachana nayo. Mimi nasema mimi nasema kesho kitaeleweka.
Collins, no, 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 no.
Full stop.
Collins, ai hapana, msifanye hivyo jameni.
Kesho kitaeleweka.
Jameni, msifanye hivyo.
Si Malisafi amekuja kututusi. Tulienda tukapeana familia rambirambi, Malisafi amekuja kututusi bila chochote. Hakuna mtu amelia, hakuna mtu hatuku hata live.
Sasa niwaulize, sasa niwaulize swali. Ndio nakwambia.
We ngoja. Sasa sisi tukiongea, sisi ndio tunanyamazishwa.
Ona. Sasa unajua unajua the worst thing ni mumeenda kwa wenyewe mnaleta story social media.
Wao wakiongea wao nyinyi mnacheka comment section.
Si poa nyi watu.
Sawa.
Mumeenda kwa wenyewe you guys, si mfocus tu.
Kesho itakuwa poa.
Mbona Malisafi wa kwanza kuja fungue live yeye?
Kesho itakuwa poa. Kesho itakuwa poa. Kesho itaeleweka.
Akutu akitutusi na watu
Mimi ndio nimesema. Nyinyi
Guys,
walidiscuss maneno
tulieni
nyi
kwake.
mtaona.
watu.
Kesho kitaeleweka. Kesho itaeleweka. Nyinyi mnacheza na sisi hapa. Sasa Malisafi kitutusi, sisi ni wajinga, sisi tunyamaze, nyinyi comment section mnacheka. Tukinyamazia ukweli mnatuona wajinga, si ndio? Kesho itaeleweka. Tulieni. Mtulie kabisa. Tunahesabu masaa. Mnatuona wajinga hizo hii TikTok. Mnatuona wajinga, si ndio? Tulikuwa Cindy hakuwa live, Nyakwara hakuwa live, mimi nilikuwa Kolo hakuwa live. Hakuna mtu alikuwa live. Nobody was live. Alafu wewe akina Chicha wako live. Malisafi anakuja kututusi juu ya nini? Why is he abusing us? Why is he abusing us? Mbona ama mnataka tuseme ukweli? TikTokers you mnataka tuseme ukweli?
Aki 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 nyinyi watu.
Malisafi asitu provoke.
Kolo, Kolo wediki.
Asitu provoke. Asitu provoke.
No, Kolo, Kolo tafadhali kwa heshima ya Recho jameni.
We,
Wacheni na hii kitu jameni.
asitu provoke.
Mnafikiri Recho akijoin live aone hii kitu mnafanya. Itakuwa kitu nzuri kweli?
Asitu provoke. Aongee na Malisafi kwanza. Malisafi hakuna venye mnaweza patana pahali chini tu mnaongea.
Yeah, siende tent.
Mkishaongea,
Mpaka tumesema kesho
You guys hapana.
yes,
tunaweka nini ya TikTok group, watu waongee. Si group tulisema kesho tunaweka saa 4.
si ametense.
Mbona yeye anakuja kufungua live ya kwanza?
Ametense.
Mbona yeye anakuja kufungua live ya kwanza?
Ametense. Wewe ngoja.
TikTok.
Hao mnatuona matako zenyu, si ndio? Kesho ni siku.
Kolo, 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 Kolo.
Tomorrow we have a date with you. No, no, no. Tomorrow we have a date with you. Malisafi atafute pale pa kujificha. Nyinyi mnatuona matako.
Kolo, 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 relaxini tu, ni matanga tunaomboleza.
No, hakuna venye tumeenda pahali tumekaa, hakuna mtu alikuwa live. Chicha Nyakwar Janeko Kolo.
Group ya TikTokers waongee. Yeye anakuja anafungua live anaanza.
Lakini lakini niwaulize swali nani Collins, Collins, Collins.
Ai. Ah.
Chinedu, before uongee, mimi unajua wasidanganyani. Na unyamaze because I know you are very very mature lady. Tumefika pale kwa kuomboleza Chinedu, tukaongea na Malisafi, tukamwambia Malisafi, kila mtu asifungue live. Tukutane kesho saa 4 tufanye mkutano ya dharura kama Team Luos na wenye wanataka kusaidia Recho. Unasikia venye tumeongea na Malisafi? Tukamwambia Malisafi kama Team Luos, nyamaza, tukutane saa 4 tuweke mkutano tuongee about death ya Otuoma venye tutafanya kama TikTokers. Dakika kidogo tu hivi Malisafi anampefa siri inaenda kutokea kesho. Hebu mimi ni drop leo nani? Cindy, siongei tena mpaka kesho.
Safi, Malisafi ametense. Mbona amekuja kututusi kwa live? Why is he abusing us? Na tumemwacha naye few minutes ago. Hata wana haijaisha. Mbona amekuja kufungua live kututusi? Kesho atatafuta pale pa kujificha. Mnafikiria mtakula hii pesa tena? Mtafute pale pa kujificha nyinyi. Mnatuona matako zenyu. Si tumekuwa na Malisafi saa hii. Hata wana haijaisha.
Kolo, I just have one thing to say and Can I just say something and nishuke, Cindy?
Ah, ah, anakuja kututusi juu ya nini? Yes, speak.
I don't think it's in our position, we as TikTokers, to come and discuss this. This has nothing to do with us. We should have waited a green light from the family.
Enda uambie Malisafi.
Tupatiwe.
Enda uambie Malisafi the same thing kubafu. Unakuja kutuambia nini hapa?
Mbona hujaenda kwa Malisafi ukamwambia hivyo?
Nyinyi ndio Malisafi ya kisafi chai mnacheka comment section.
Mbona hujaenda kwa Malisafi?
Hapa mnakuja ku rate double standard maumbwa. Si mngeambia muambie Malisafi. Malisafi akiongea mnacheka comment section. Saa hii you want to hakuna double standards hapa.
Yeah, they are laughing, they are entertaining Malisafi.
Hakuna double standards na kesho kitaeleweka. Kesho kitaeleweka. Nyinyi mnacheza na sisi. Mnadhani sisi ni maumbwa, si ndio? Msai mnatuletea double standards. Malisafi akiongea mnacheka mna.